Ndugu zangu Waswahili, Rais wa Marekani Donald Trump amesema hivi, ataiteka Iran kama alivyoiteka VENEZUELA na kuyamiliki mafuta ya Iran na gesi. Sio natania, kuna kauli rasmi kabisa hapa nitakusomea kutoka kwa Trump mwenyewe. Wataiteka Iran kama walivyoiteka VENEZUELA. Kabla sijakusomea hii kauli rasmi ya Trump kwa alichokisema, kwenye video yangu iliyopita kuna watu waliniandikia comment wakaniambia Trump anatakiwa kupelekwa Mirembe, yani hospitali ya vichaa. Kwa kifupi, Trump ana ugonjwa wa akili. Mimi nilicheka kama masiara. Sasa baada ya hii kauli yake kwamba wataiteka Iran kama VENEZUELA, ndio wa Marekani wakasema rais wetu ni kichaa kama masiara. Ushahidi wanao. Tangia Trump arudi madarakani ameshafanya vipimo vya uchizi mara 4, inaitwa cognitive test. Cognitive test kwa Kiswahili chepesi ni vipimo vya kama akili yako inafanya kazi, si ndio vipimo vya kichaa? Sasa acha nikusomee kwanza hizi comment jamaa walizonitumia, maana nyie comment zenu zinanifundisha uchambuzi. Walikuwa sahihi. Knight aliandika Trump anatakiwa awe Mirembe Hospital. Huyu ni mmoja kwenye video iliyopita alimbaruku akasema kama Marekani hakuna Mirembe, huyo Trump apelekwe hata Mirembe ya Kenya tu, jamaa kama hayupo timamu. Kumbuka hao wamefanya reaction kwenye video yangu iliyopita kwamba Trump anaicontrol Hormuz. Sasa Trump amerudi amesema kwamba wataiteka Iran kama VENEZUELA. Ikabidi wa Marekani waje waseme rais wetu ni chizi, ndio maana aishi kwenda kwenye hospitali ya machizi kuchekia akili yake, kwa sababu unapokwenda kwa daktari wa machizi, yani anayekufanyia hiyo cognitive test, maana yake wewe ni mgonjwa. Kila mara unahudhuria kwa daktari, maana yake wewe ni mgonjwa. Sasa nikusomee hii kauli yake rasmi kwamba wataiteka Iran kama VENEZUELA, kwa sababu wengi wanaweza kama vile wewe mbona unatuchekesha kama Trump. Mimi nashindwaga kufanya uchambuzi bila ushahidi. Hii hapa kauli yake rasmi kwamba wataiteka Iran kama VENEZUELA. Kauli ya Trump hii hapa naisoma sasa. Kauli rasmi ameacha leo mchana au saa 9. The United States will be hitting Iran, whose Navy, Air Force, radar, anti-aircraft and all other forms of defense, together with most of its offensive capability, are gone very hard tonight. At some point in the not too distant future, we will be taking Kharg Island and other oil infrastructure points and assume total control of their oil and gas markets, much like we have with VENEZUELA, which is working out brilliantly for both VENEZUELA and the United States of America. Thank you for your attention to this matter. President Donald J. Trump. Imeachiwa leo Juni 11, 2026 saa 9 dakika 22. Yaani Marekani bado wanajisifia ujambazi wanaofanya VENEZUELA. Cha kwanza, wazi wazi kabisa hapo lazima utakubali Trump ana matatizo ya akili, kwa sababu hata jambazi wa kawaida huwa hajisifii ujambazi wake. Tuende kwenye uhalisia. Jambazi kama jambazi hawezi kuja mbele ya jamii akasema mimi ni jambazi bora. Trump kweli ana matatizo ya akili. Nakubaliana na wale walio comment kwenye video iliyopita. Yaani kitendo cha kusikiliza ule uongo wa Trump kwamba tunaimiliki Hormuz, watu wakajua kabisa huyu rais akili hazipo. Na ni kweli, nikakumbushwa na Wamarekani wenyewe kwamba huyu rais wetu tangia arudi madarakani ameshaingia kwenye hospitali ya machizi, kwa sababu unapokwenda kwa daktari wa machizi kukupima akili yako ni sawa sawa na umeingia daktari kwenye hospitali ya machizi kuangalia akili yako. Yaani ina tofauti gani kwamba na Trump angekuwa labda ni rais wa Tanzania, kwa hiyo amekwenda Dodoma hospitali ya Mirembe na kumwambia daktari wa Mirembe, hebu nicheki akili yangu hivi nafanya kazi kweli? Na huwa anajigamba kwamba mimi bado ni mzima. Yaani kitendo cha kuingia Mirembe mara 4 na kutoka huwa anaringa kwamba akili yangu bado ni nzima. Yaani kwa Kiswahili kizuri tumuite chizi freshi. Ndugu zangu, hayupo rais mwenye akili timamu Akajisifia huu ushenzi Trump anajisifia. Sasa kuna mtu atajiuliza hizi hasira zote za Trump mpaka anafyatuka akili, tukajua kwamba amefyatuka ni nini? Ni kitendo chake cha kuwa anatudanganya sisi, Iran wana make a deal, Iran wana make a deal. Yaani kuna watu wamezikusanya haya maneno yake, wamesema sijui ni mangapi. Mimi nakuwekea haya kadhaa tu, lakini kuna watu wana maneno yote ya Iran wana make a deal, make a deal, make a deal. Sikiliza hapo kidogo.
They're begging to make a deal.
I think they want to make a deal very badly.
Iran is dying to make a deal. They want to make a deal so badly.
We're close to a very good deal.
We're in the final throes of what will be a very, very good deal.
Umeona? Sasa hizi stori zake zote hizi Iran huwa nao wanakuja kwenye vyombo vya habari wanatuambia huyo ni muongo. Unaona raha ya teknolojia? Unaona raha ya dunia ambayo kila mtu ana chombo chake cha habari? Ingekuwa ni ile dunia ya redio moja, TV moja, tungejuaje haya? Trump kama vile hajui kwamba dunia imeshabadilika. Anajizima data sijui. Kwa hiyo hasira kubwa ya Trump ni kutudanganya sisi na Wairani kuja wakasema huyo ni muongo. Hiyo ndio hasira kubwa ya Trump kuja na haya maneno ya kutisha. Anamtisha nani? Ndugu zangu, nikiongea sana nitawatoa kwenye, sijui niseme kwenye uhalisia. Sihitaji kuongeza chochote. Yaani Trump amekuja kuthibitisha wale walio comment kwamba huyu bwana ana tatizo la akili. Ni vitisho vingapi Wairani wameshatishwa? Wamsikilize Trump leo hii. Trump ameshamuua kiongozi mkuu wa nchi yao. Hakuna dili. Alafu leo hii anatuambia tutachukua Kharg Island au tutaiteka Iran kama tumeteka Venezuela. Trump kwa maneno mafupi anajitekenya na kucheka mwenyewe. Alafu wakati anacheka inabidi watu wamcheke sasa. Yaani anapocheka sana ndio sisi tumcheke. Hormuz imeshafungwa rasmi. Nadhani mkipita kwenye vyombo vya habari mbalimbali Hormuz imefungwa rasmi. Trump si anaigiza, wenzake wanafanya kweli. Shida ni hii, ilikuwa ni rahisi sana Trump kuiuza Ulaya na Ukraine kwa Urusi. Ilikuwa ni biashara nyepesi sana. Ni rahisi sana Trump kuiuza Taiwan kwa China. Sasa inapokuja issue ya Trump kuiuza Israeli kwa Iran ndo kazi na kwa ngumu. Hapo ndipo pagumu, kwa sababu inabidi Trump aiuze Israeli kwa Iran. Hapo ndipo shida inapokuja. Na Waisraeli wana akili, kama huyu anataka kutuuza kama alivyoiuza Ukraina Ulaya, Taiwan kwa China. Waisraeli wameshajua. Ndio maana Waisraeli wanamsukuma tuendelee na vita. Sasa Trump anaendelea na vita na adui wa aina gani? Israeli naye kama vile hajui kwamba adui Iran sio kama maadui wale ambao wakina Libya, Syria, Iraq. Adui huyo alijipanga na ameshawaambia kabisa, nilijipanga kwa zaidi ya miaka 10, sijui 20, miongo miwili. Haijaisha mpaka iishe. Trump ametuthibitishia na matatizo ya akili, na uthibitisho wake ni yeye kwenda mara kwa mara kwa ofisi ya daktari wa machizi. Na sifa kubwa ya viongozi wenye matatizo ya akili ni viongozi ambao hawajatoka katika field halisi. Usanii, usanii. Unajua usanii ni kufeki. Sasa nataka afeki na huku Tanzania. Sifa ya kiongozi wa Tanzania ni ipi? Daktari, injinia, profesa, mwalimu, mwanauchumi. Waigizaji hao walio kwenye ofisi za serikali ni wa mwisho, tutawatoa. Lazima tuwe tunahubiriana. Hatuhitaji viongozi wasanii, kwa sababu sifa kubwa ya wasanii wana matatizo ya akili, kwa sababu muda mwingi wanaishi kiusanii. Kuja kurudi kwenye uhalisia lazima wafyatuke. Ushahidi ni nani? Trump. Tuelimike, sio wasomi.